Mimi na siku tatu nimetoka kuongea na dada yangu Lemutuz, lakini kumbukumbu ambayo ninayo kwake, wakati nafiwa na mke wangu, Justina alikuwa yuko nje. Kwa hiyo akampigia Justina akamwambia, ukifika lazima twende ukaone alipozikwa rafiki yako. Tale anampenda mkewe mpaka akaenda kumzika milimani huko. Nakumbuka Justina akawa anatamani sana afike ili aone vile Lemutuz alivyomwambia tumezika kule kwetu milimani. Sasa Justina njiani akawa anamtania wakati wamefika wote pale kijijini kwetu tunakwenda makaburini. Akamwambia, sasa Lemutuz, wewe unasema huko tunakwenda milimani na mwili huo utafika? Akamwambia, na mapenzi yangu na Taletale na mapenzi yangu na shemeji tutafika. Of course kwetu kule ambapo tunazika mlima upo kama hivi. Na Lemutuz alifika paka kwenye kaburi ya mke wangu. Leo asubuhi wakati ilikuwa ni saa 2:30, wakati Justina ananipigia, nilikuwa nipo kijijini kwetu Ngerengere, tulikuwa tunakabidhi mwenge kwenye mkoa wa Pwani. Lakini wakati anasema bwana, ile simu wakati anampigia Manara kumwambia yeye ndio MC, mimi ndio nilikuwa natoka Morogoro kuja hapa. Alhamdulillah, nimetumia masaa mawili kuja kushuhudia heshima ya mwisho ya kaka yetu Lemutuz. Lemutuz alikuwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kugombana naye na haogopi kukwambia lolote. Yaani chungu utainywa, tamu utaimeza. Ni mtu ambaye alikuwa amenyooka sana. Mimi kuna hata nina picha yangu nimempiga mtoto wangu kile kitabu chake. Sasa nikaa namtania mtani, sababu yeye ni mgogo na mimi ni mluguru. Nimwambia mtani, bwana, ungetuandikia na vitabu vya Kiswahili kwa sababu hivi vya Kizungu hivi sisi vinatupa shida.
Napiga kote kote. Napiga kote kote, ndio maana unaona kote zinapanda.
Alikuwa hatuwezi kukaa siku tatu siku nne. Of course sisi wanasiasa pia tunaangalia pia na page ambazo zinatazamwa, na Lemutuz ni mmoja wapo. Siwezi kukaa siku tatu siku nne nina shughuli sijamtumia jambo langu. Hata jana usiku niliumia wakati nafuatia watu habari yangu ya mwenge ya jimboni, alafu simtumii Lemutuz. Hapo ndo imani yangu na moyo wangu ukaamini kwamba kweli Lemutuz hatuko naye tena. Mimi niwaombe ndugu zangu, hii dunia tunapita, na nachoweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante sana.
Mimi nina mambo mawili ya kusema. La kwanza kwa ukoo wa Malecela. Kwa ukoo wa Malecela tunataka tuwaahidi wote waliosema mema hapa juu ya mwanangu kwamba sisi yale yote mema walioyasema ukoo wa kina Malecela tuyachukue kama ni nyota ya kutuongoza, weni kama mwongozo kwetu. La sivyo, kama hatuwezi kufanya hivyo, basi tutakuwa ni watu wa ajabu sana. La pili, nataka niwashukuru sana ninyi wote mlioko hapa, pamoja na kuchoka, lakini mmetuvumilia. Kwa kweli kwenu sina chochote cha kuwapa, ila ninamuomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema anayegawa vyote awajalie nyinyi moyo huu mwema wa kushirikiana na wenzenu, na moyo huo ukazidi kujengeka na kuendelea miilini mwenu. Ndugu zangu, nikizidisha hapo nitakuwa sina uamini wa mimi ninayoyasema. Ndugu zangu, nirudie tena, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Sasa labda tukiendelea na taratibu.
Itakuwa ndefu ukizingatia ibada ya kumwaga marehemu ishafanyika nyumbani kwa mzee Siviu. Kwa hiyo hapa kutakuwa na matukio ya salamu za rambirambi kutoka katika makundi tofauti pamoja na wasifu wa marehemu na neno la shukrani pamoja na tendo lenyewe la kumuaga kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu William maarufu kama Lemutuz. Wakati huu tukiendelea kujiweka sawa katika viti, nimkaribishe mwenyekiti wetu wa kamati iliyoratibu maandalizi ya shughuli hii ya msiba kwa hapa Dar es Salaam, kaka yetu Omari Kimbau, aseme neno fupi la makaribisho na kisha tutaendelea na ratiba yetu. Brother Omari, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mzee wetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.